Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Niwekeni maji yangu ya kunywa hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, na tukiwa tunamsoma Abdurrahman ibn Auf ambaye alipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa na Mtume, barakallahu lak, Mola baraka zake akupe, fi ma a'taita, kwa ulichokitoa, wa barakallahu lak, na Allah akupe baraka, akubariki, fima amsakta, kwa ulichokizuia, yani ulichokibakiza, yani min duai rasuli sallallahu alayhi wasallam lahu, ni dua kutoka kwa Mtume kwenda kwa Abdurrahman ibn Auf. Huwa ahadu thamaniyati sabiqina ila alislam, ni mmoja katika wale wanane waliotangulia mwanzo mwanzo kwenye Uislamu. Wa ahadul ashara, na ni mmoja katika wale sahaba 10 almubashirina biljanna, waliobashiriwa pepo. Wa ahadu sittatin, na ni mmoja katika wale sita ashabi shura, jamaa wa shura, yauma thiyari alkhalifa, siku ya kuchaguliwa khalifa, baada al-Faruq, baada ya Saidna Umar. Wa ahadu, na ni mmoja, wa ahadu nafari, na ni mmoja katika kikundi, alladhina, kikundi ambacho kanu, walikuwa, yuftuna fil Madina, wakitoa fatwa katika mji wa Madina. Wa Rasulullahi salawatullahi wasalamuhu alayhi hayyun qaimun, na mtume akiwa hai yupo, hayyun qaimun, yupo hai, yani yuko hai, qaimun baina dhaharani, yupo mbele yao, dhaharani almuslimina, yuko mbele ya Waislamu, yani kwa yuko kwenye jamii ya Kiislamu bado hajafa, yuko hai. Kana ismuhu fil jahiliya Abda Amr, katika jahilia alikuwa akiitwa Abda Amrin. Falamma aslama, pindi aliposlimu, daahu Rasulul Karim sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman, aliposilimu mtume alimwita jina la Abdurrahman. Dhalikum huwa Abdurrahman ibn Auf, ni wenu huyo tunaomsimlia ambaye si mwingine Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardahu. Aslama Abdurrahman ibn Aufi, alisilimu Abdurrahman ibn Aufi kabla an yadkhula Rasulul Karim, Kabla hajaingia Mtume mtukufu Dar al-Arqami, katika ile nyumba ya Darul Arqam ibn Abil Arqam. Wadhalika baada islami Siddiq biyawmain ithnain, na hapo ni baada ya kusilimu Abubakar Siddiq kwa siku mbili. Walaqiya min aladhabi, na alipambana na kukutana na adhabu, mateso, fi sabilillahi, katika Uislamu, kutetea njia ya Allah. Ma laqiyahu, yale yale waliopambana nayo almuslimuna, Waislamu, alawwaluna, wa mwanzo. Fasabara, alisubiri huyu bwana, wasabaru, na wale walisubiri vile vile. Wathabata, alikuwa imara, wathabatu, na wao wakawa imara. Wasadaka, akaonesha ukweli wa imani yake, wasadaku, na wao walioamini walionesha ukweli wa imani yao. Wafarra bidinihi ila alhabasha, na walikimbia kwa ajili ya kutetea Uislamu wao kwenda Habasha. Kama farra kathirun, kama walivyokimbia wengi, minhum, miongoni mwao, bidinihi, kwa ajili ya dini yao. Ukaona mwenye nyumba umepanga, hataki uswali usiku, hataki usome Qur'ani, hama katafute nyumba ambayo utafanya ibada kwa amani, sio kali hapa na bei nafuu bwana, siwezi kutoka hapa. Ondoka kwa sababu ya dini yako. Au unafanya kazi lakini pale kazini hawataki uoneshe Uislamu wako, unalazimishwa uvae uchi na dini yako inakataza kuvaa uchi. Ondoka. Siwezi kuondoka kwa sababu utalipwa mshahara sana hapa mkubwa. Sasa itakuwaje bwana? Haya mambo yenu ya Uislamu huko huko. Mambo ya Uislamu huko huko. Wenzenu walikimbia wakaacha miji yao kwa sababu ya dini hii, wakaacha mali zao kwa sababu ya dini hii. Wewe Uislamu wako ndio aje? Unajua ni wale wale, sisi ni wengine na wale ni wengine. Unaona bosi wako hakuruhusu hata kuswali. Muda unabana kabisa, hataki tena. Akiona unafanya ibada hata ofisini kwako anakufokea, sitaki mambo ya Uislamu hapa, hama, acha kazi kwa sababu ya Uislamu wako. Nani anafanya hivyo? Wachache. Walamma udhina lirasuli sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, pindi ilipotolewa idhini na ruhusa kwa mtume na maswahaba zake, bilhijra, kuhama ila almadina, Madina. Kana fi talia, alikuwa ni wa mwanzo mwanzo, almuhajirina, katika waliohama, alladhina, ambao hajaru lillahi wa rasulihi, waliokubali kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Walamma akhadha rasulu salawatullahi alayhi, pindi alipoanza mtume rehma na amani zimwendee, yuakhi baina almuhajirina wal ansar, akiweka undugu baina ya muhajirina na ansar. Akha bainahu wa baina Sa'd ibn Rabi'i al-Ansari, yeye aliweka undugu baina yake na baina ya Sa'd ibn Rabi'i al-Ansari radhiyallahu anhu. Faqala Sa'd li akhihi, alisema Sa'd kumwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, ai ukhayya, hiyo ni nidaa ya mtu wa karibu. Ai ukhayya, ewe ndugu yangu, ana aktharu ahli almadina mala, mimi ni mwingi wa mali kwa watu hapa wa Madina, mimi ni mwingi wao wa mali. Wa indi bustanani, na mimi nina bustani mbili. Wali mraatani, na nina wake wawili. Fanzur, naomba uangalie vizuri. Ai bustanaya ahabbu ilaika, ni ipi bustani katika hizi mbili inayopendeza zaidi kwako? Hata akhruja laka anhu, ili bustani hiyo niitoe iwe ni yako. Wa ayu mraatayya ardha indaka, na yupi katika wanawake zangu hawa wawili anaokuridhia mchague unaompenda, hata utalikaha laka, ili nimwache talaka kwa ajili umuoe. Ulikuwa undugu umefikia hapo. Faqala Abdurrahman li akhihi al-Ansari, Abdurrahman akasema kumwambia ndugu yake Ansar, barakallahu lak fi ahlika wa malik, Mola akubariki wewe na ndugu zako na familia yako na mali yako. Lakini dullani, naomba unijulishe mimi, ala suqi, soko liko wapi? Fadallahu alayhi, akamjulisha soko lilipo. Fajala yatajiru, akaanza kufanya biashara. Watafika yashtari wa yabiu, akaanza kuwa anauza na kununua.
Ananunua na kuuza, wayarbahu, anapata faida, wayadakhiru, na anaweka akiba. Ni kwamba tukisoma tarehe ya masahaba walikuwa ni wafanyabiashara, walikuwa ni wafanyakazi. Tofauti na sisi mamwinyi, ukishaitwa ustadhi, shekhe wa msikiti, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, na kazi hutaki tena kufanya. Sawa, unabakia madili yako na akili zako yote kupiga kwenye madili kwenye Uislamu. Yaani wewe unaangalia fursa zile Uislamu, wewe kupitia kimvuli cha Uislamu kwenda kupiga mali za Uislamu. Ndio akili yako inabaki hapo. Lakini ukisoma tarehe ya Uislamu ni kwamba huu Uislamu mpaka unafika hapa ni maswahaba walikuwa wanajishughulisha, alafu wakatoa vyao kuingiza kwenye Uislamu. Sasa sisi imekuwa Uislamu wetu ni tofauti, tunachukua vya kwenye Uislamu kuingiza kwenye matumbo yetu. Hii ndio shida iliyoko. Ni wachache ambao wanajishughulisha na mambo yao katika dini, na hao ndio maana hawanaga hata matatizo na watu, kwa sababu hata ukimtoa, kwa sababu hategemei pale ule msikiti wala hategemei hicho cheo alichonacho ndio kuendesha maisha yake. Hawa wengine sasa wasiotaka kufanya kazi, sawa bana, siku kataka sasa kufanya mpango wa kumchomoa pale, ndio mnamalizana kwa uchawi, kwa sababu hajui kujishughulisha. Anakuambia ukishakuwa shekhe lazima uhudumiwe. Ndio hivyo. Kwa kweli ni mambo yanasikitisha sana pale ambapo tutahitaji eti ushekhe wa bila kufanya kazi. Lazima ujishughulishe, una watoto wanasoma, una wake na unataka uoe wake watatu watatu wanne wanne kama zilivyo mbwembwe za wengi. Akishakuwa ustadhi basi anataka mke wawili watatu, huku hana kazi, anategemea uimamu wa msikiti. Sikupiga vigavu huko, piga madili msikitini kweli kweli. Paka balbu. Wewe imefikia wakati mtu, haya jamani, tunachangisha madirisha labda ya msikitini, ala sabili mithali. Msikitini unaweza kuchangia madirisha, jamani tuweke madirisha. Lakini anatokea mtu pembeni anasema mimi inshallah nitachongesha madirisha hayo. Michango haisimami pale, itaendelea zile hela sasa kwa sababu anajua tayari kuna mtu amejitolea kufanyeje. Na mfano hayo upimia mengi kabisa. Ndio maisha ya mashehe huko, baadhi yao maisha yao ni hayo hayo. Sasa anajua anakula nini, dhulma. Kwa sababu kuna watu wameshatoa uadilifu, ilikuwa ni kwenda kusimama kusema jamani, michango tumesimamisha kwa sababu kuna mtu amejitolea kutujengea kisima, kutuwekea madirisha, kutuwekea hivi na hivi, lakini kinachofanyika ni kinyume vile. Michango itaendelea na pesa itapigwa. Sana sana ataambia yule, kwa sababu Waislamu wale tumeshawaambia kwa toa michango, ngoja tuwaendeleze tu kuambia watu wa michango ili zile hela tutazifanyia kazi nyingine. Umeona hiyo raha? Ndio maisha ya mashehe wanapopigia hapo. Sasa hii ni tatizo katika huu Uislamu. Mpaka tunawavunja moyo Waislamu, wanasema Waislamu hawataki kutoa. Hapana, si kweli. Waislamu wana moyo wa kutoa kweli kweli, alafu wanafananishwa, tizameni kanisani, kanisani wanatoa sana. Sio kweli. Mimi wasiamini. Mimi naamini Waislamu huwa wanatoa zaidi kuliko hata walioko makanisani. Isipokuwa Waislamu hawa wamevunjwa moyo na baadhi ya wachache katika viongozi wasiokuwa waaminifu katika kutumia michango yao wanaoichangisha. Umeelewa maneno? Maneno mabaya huwa watu hawapendi kuyasikia, wenye tabia hizo. Ndio maana tunadhoofika kila siku, tunadhoofika, tunarudi nyuma. Tunaanza kwa kasi kweli, lakini afikia wakati tunadhoofika. Kwa nini? Ukifuatilia tayari kulikuwa kuna upigaji. Kwa nini anatokea haya? Kwa sababu asilimia kubwa hatujishughulishi. Wengi labda waganga waganga hivyo na nini basi. Sasa siku ambao wateja wakuja kufanyiwa ruqya utalala njaa. Unaona uingie kwenye kitega uchumi msikitini. Sasa inapoanzishwa labda miradi ya misikiti, mradi msikitini kumeanzishwa miradi kadha kadha, maduka au nini nini nini. Lengo ni kwamba tusisikie kwamba kuna daiwa tena taka, maji ya taka, tuchangishane. Ni vile vile mvitoe kwenye maduka yenu, kwenye vile vitu tulivyojenga pale msikitini, ndio zile mali zinazopatikana zifanye kazi kutoa taka kwenye maji taka, ziweke umeme luku ikiisha, walimu wa pale madrasa walipwe, na Waislamu wao wanajua vipato vinavyoingia na matumizi yanapokwenda katika zile shughuli za pale, kama huyu mwalimu analipwa kiasi fulani, kwa sababu duka hili na duka hili huwa tunapata kiasi fulani. Sasa hayo hayawezi kusemwa kwa sababu ni moja katika sehemu ya maisha yao. Ndio maana hata globe ya msikiti ikiungua inabidi wachangishwe Waislamu. Alafu kitizama globe ya shilingi 1000, 2000, 3000, Na huku kuna maduka, kuna vitega uchumi. Maana siku hizi msikiti usiokuwa na vitega uchumi hauna dili, wala usikie unapiganiwa kelele huo, wala hamna mtu ana hapa viapo, wallahi tutamalizana hapa kwa sababu hamna kitu. Sawa sawa. Hiyo ya hivyo mara nyingi hainaga matatizo. Yaani matatizo ni ile nakuta msikiti una majumba ya wakfu, una maduka, una mahospitali, una vitu chungu nzima, ndio kelele zinaanziaga hapo. Allah tusalim salama. Lakini tunafunzwa nini katika hawa maswahaba? Aliomba, hakutaka mambo ya kupewa. Sawa sawa. Alisema ndugu yangu, naomba nionyeshe soko liko wapi. Nionyeshe sokoni nikafanye biashara. Leo eti mtu kuingia sokoni kuuza biashara anaona aibu. Ah, mimi ustadhi bwana. Sisi tunataka tuletewe. Ndio maana rahisi tunanunuliwa mashehe wengi. Kwa sababu ya nini? Hatuna vya kujishughulisha navyo katika biashara zetu binafsi. Lakini ukisoma maimamu kama hivi maswahaba tunasoma, tunaona walikuwa wanatoa nguvu zao za kufanya biashara ili wapate kipato chao. Haya. Wama huwa illa qalilun, haikuchukua ila muda mfupi, hata ijtamaa ladaihi, mpaka ikakusanyika kwake, ijtamaa ladaihi, ikakusanyika mbele yake mahrun. Ukisema muhrun ni mtoto wa nini? Mafarasi, mnasahau. Mahrun pesa ya kutoa kumpa mwanamke. Mahru imraati, mahari ya kumpa mwanamke. Fatazawaja, akaoa. Wajaa rasula alayhi salatu wassalam wa alayhi tibun, akamwijia mtume na akiwa anamnukia manukato. Faqala lahu rasulu salawatullahi alayhi, salawatullahi wasalamu alayhi, mtume akamwambia mahyamu, mahyam, yani hii ni lugha ya watu wa Yemen, wa Kiarabu cha ndani ya watu wa Yemen, mabedubedui ndio wanasema. Yani maana yake habari gani? Kuna habari gani bwana? Kuna mpango gani Abdurrahman? Ndio mahyam ya Abdurrahman. Faqala, akasema tazawwajtu, nimeoa. Faqala wama a'taita zawjataka min almal, na ni kipi umempa mkewe katika mahari? Qala, akasema wazna nawatin min dhahabi, uzani wa kokwa ya tende inayotokana na dhahabu. Qala sallallahu, mtume akasema aulim, fanya walima basi, walau bishati, walau kwa mbuzi. Barakallahu laka fi malik, na Mola akubariki wewe katika mali yako. Na walima inafanyikaga ni kwa mume, sio kwa mke. Sasa leo tizama, wa upande wa kwa mke ndio wanaingia gharama kubwa kufanya nini? Kuandaa chakula, eh? Si vibaya, lakini utaratibu pale, hata wakinywa maji waondoke zao, sawa. Walima unatakiwa ufanyike kwa nani? Sasa tizama, kwa mke kunakuwa kwa mume hakufanywi shughuli yoyote zaidi ya kumchukua nani? Biharusi, sawa, mke. Eti shughuli yote inaikuja kwa, yani mambo yamekuwa mbele nyuma nyuma mbele, yani utaratibu umekuwa wa kushoto kushoto kulia yani. Mungu atusalim salama, tusalimishe kwa kweli. Qala Abdurrahman, Abdurrahman akasema fa aqbalat ad-dunya alayya, dunia ilinijia mimi, dunia ilinielekea mimi, hatta raaituni, mpaka nikajiona mimi, lau rafa'tu hajara, kama nitanyanyua jiwe, limelikuta jiwe nikalinyanyua, jiwe liko chini ya ardhi nikalinyanyua, la tawaqqa'tu, ninadhania na kufikiria, an ajida tahtahu dhahaban au fidda, nitakuta chini ya jiwe lile dhahabu au fedha, kwa jinsi biashara zake zilivyofunguka. Wa fi yaumi Badri, na katika siku vya Badri, siku ya vita vya Badri, jahada Abdurrahman ibn Auf, alifanya juhudi kubwa ya mapambano Abdurrahman ibn Auf fillahi, kwa ajili ya Allah, haqa jihadihi, ukweli wa mapambano ya kupigania haki. Fa arda, akamteketeza na kumwangamiza adu wallahi, adui wa Mwenyezi Mungu Umair ibn Uthman ibn Kaib Taymiya. Wa fi yaumi Uhud, na katika siku ya Uhud, thabata hina zulzilatil aqdamu, alikuwa imara, alisimama imara pale ambapo Waislamu ilitokea kufeli na kushindwa. Ndio maana ya zulzilatil aqdamu, yani kutetemeshwa nyayo za Waislamu, kwa maana walidhoofika na kushindwa vita. Lakini yeye waswamada alikuwa imara, hina farra almunhazimuna, pindi walipokuwa wanakimbia wale walioshindwa. Wa kharaja min almarakati, alitoka katika vita hivyo vya Uhudi, Wafihi, na ndani ya mwili wake, bid'atun wa ishiruna jurha, ana majeraha 20 na kidogo. Baadhuha, baadhi ya majeraha alionayo, amiqun, yameingia ndani mno, tadkhulu fihi yadu, hapo mkono unaweza kuuingiza, tadkhulu fihi yadu rajuli, mkono wa mtu unaweza kuuingiza ndani kwa majeraha baadhi aliyopata kule. Allahu akbar. Japo alikuwa mfanyabiashara tajiri, hakuacha kufanya kazi ya da'wa. Walakinna jihada Abdurrahman, lakini jihadi ya Abdurrahman ibn Aufi binafsihi, kwa nafsi yake, asbaha yuaddu, imekuwa ni yene kuhesabiwa kalila, kwamba ilikuwa ni jihadi ndogo. Idha qisa, pindi itapopimwa, bijihadi hii, kwa ile jihadi aliyoipigania yeye, bimali hii, kwa mali zake. Kwa maana ya kwamba alifanya jihadi ya kutoa mali mno kuliko jihadi ile ya kupigana kwa nafsi. Faha huwa dha Rasulullahi salawatullahi wasalamu alayhi, hadha huwa au huwa hadha. Sawa sawa, na hiyo fahadi ha ulitambihi hilo, huwa dha huwa hadha Rasulullah. Haya, huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuridu an yujahiza sariya, anataka kuiandaa kikosi. Fawaqafa fi ashabihi, akasimama kwa masahaba zake, waqala, akasema tasaddaqu, toweni sadaka jamani. Fa inni uridu an abatha ba'tha, mimi nataka nitume kikosi. Fabadara Abdurrahman ibn Aufi, alichapukia Abdurrahman ibn Aufi ila manzilihi, kwenda nyumbani kwake. Waada musri'an, akarudi haraka haraka. Waqala, akasema ya Rasulallah, indi 4000, mimi na 4000 hizi hapa. Alfani minha, 2000 katika hizo, aqrabtuhuma rabbi, nimeziweka akiba kwa Mola wangu, au mkopo, lakini Mola akopeshwi. Sawa. Wa alfani, na 2000, taraktuhuma, nimeziacha liyali, kwa ajili ya familia yangu. Faqala rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume akasema rehma na amani zimwendee, barakallahu laka fima a'taita, Mola akubarikiwe katika ulichotoa. Wa barakallahu laka fima amsakta, na Mola akubariki katika kile ulichokibakiza. Walamma azama rasulu alayhi salatu wasalam, na pindi mtume alipofunga nia, rehma na amani zimwendee, ala ghazwati Tabuk, kwenda kupigana vita vya Tabuk. Wa hiya akhiru ghazwati ghazaha fi hayatihi, nayo ilikuwa ndio vita ya mwisho bwana mtume kupigana katika uhai wake. Kanat alhajatu ila almali, ilikuwa hitajio la vita hiyo la mali, la taqillun, haipungui, yani alhajati ila rijali, katika kuto kuhitajia watu, kwa maana vyote viwili vilikuwa vinahitajika kwa pamoja, mali na watu. Fajaishu Rumi, kwani jeshi la Waroma, wafirul adadi, ni lingi kwa idadi, kathirul udadi, lina vifaa vingi vya vita. Al-udadi ni vifaa vya kivita, al-adadi ni idadi ya watu. Wafirul adadi, idadi nyingi ya watu, kathirul udadi, wana wingi wa maandalizi ya kivita. Walamu fil Madina, na ule mwaka uliokuwa pale Madina, amu jadbi, ni mwaka wenye ukame. Wasafaru tawilu, na safari ni ndefu. Walmaunatu qalila, lakini na chakula cha matumizi ya njiani ni kichache. Warawahilu, na ngamia, aqallun, walikuwa ni wachache. Hatta inna nafara, paka hakika ya kikosi, minal mu'minina, cha Waislamu au kikundi, jau ila rasuli sallallahu alaihi wasallama, kilikuja kwa mtume rehma na amani zimwendee, yasalunahu, wakimuomba au wakimuuliza, fi hurqatin an ya'khudhahum ma'ahu, sawa, kunako Hurqa hapa ni ina tafsiri nyingi hapa. Hapa sijui tutafsiri tafsiri gani hapa. Yani hurqati ni ile joto. Yasalunahu fi hurqati, wanamuuliza kunako joto. Sawa, ile hurqa ni ile hara, ile kuunguza. Hapa tutafsiri hivi: yasalunahu, wanamuomba, fi hurqati, kunako joto la moyo, yani vichwa wanavyoungua kwa ile shauku, an yaakhudhahum ma'ahu, ili awachukue pamoja naye, yani waondoke pamoja na mtume. Sasa umeelewa hiyo neno? Faraddahum, mtume akawarudisha. Liannahu, kwa kuwa yeye mtume swalla salama, lam yajid indahu, hakupata kwake yeye, ma yahmiluhum alayhi, kile atachowabebea, yani hamna wanyama. Fatawallau, wakarudi, wa ayunuhum, na macho yao, tafidhu min ad-dam'i, yanabubujika machozi, hazanan, kwa huzuni, alla yajidu, kwamba hawakupata, ma yunfikuna, kile ambacho watakitoa katika jeshi hilo. Wenzetu walikuwa wanalia wakikosa kutoa, wakikosa kwenda katika jambo la kheri la dini. Fasummu bilbakaina, wakaitwa waliaji. Wa utlika ala aljeish, na lile jeshi liliitwa ismu jaishi al-usra, jina lake lilikuwa jeshi la usra, kama vile ilivyokuja katika Qur'an suratu Tauba, fi saati al-usra. Inda dhalika, wakati huo, amara rasulu alayhi salatu wassalam, aliamrisha mtume ashabahu, maswahaba wake, alitoa amri mtume kwa maswahaba zake, binafaqati fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Uislamu, sawa na wa ihtisabi dhalika inda Allah, na kutarajia thawabu kwa hilo mbele ya Mwenyezi Mungu. Fahabba almuslimuna, walinyanyuka Waislamu kwa kasi, yastajibuna lida'wati nabii, wakiitikia dua wito wa mtume alayhi salatu wassalam. Wa kana fi taliati almutasaddiqina, na alikuwa wa mwanzo katika waliotangulia kutoa hizo sadaka Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf. Matajiri wanatakiwa jitafakari sana wa Kiislamu katika haya mambo. Maustadhi leo wanapata tabu kusomesha Qur'ani kwa mishahara midogo anayopewa, tena kwa kurushwa rushwa. Akipewa mwezi huu inapitwa miezi mitatu hajapewa, na labda ni 200,000 tu labda au 300,000, lakini imekuwa ni msukosuko, hali ya kwamba ni kusimamia utajiri mmoja tu akawalipa maustadhi hata 10 paka yani paka wana nani huko, yani kwa pesa matajiri wa Kiislamu walizonazo. Lakini Mwenyezi Mungu tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu apate kuwalainisha. Baadhi yao wanafanya hivyo na wengine kwa kweli bado roho zao ni ngumu sana katika kujitoa. Faqad tasaddaqa bi mi'atai uqiya min adh-dhahabi, alitoa uqiya 200 za dhahabu Abdurrahman. Faqala Umar ibn Khattab li nabii alayhi salatu wasalam, Saidna Umar alisema kumwambia Mtume, inni, hakika mimi, la ara Abdurrahmani illa murtakiba ithman, mimi naona huyu Abdurrahmani amefanya madhambi. Fama taraka li ahlihi shay'an, yani kaja na hela zake zote, hajaacha familia yake chochote, si anapata dhambi huyu. Faqala Rasulu alayhi salatu wasalam, Mtume akasema kumwambia Abdurrahman, hal tarakta li ahlika shay'a ya Abdurrahman, je, umeacha chochote katika familia yako? Faqala naam, taraktu lahum, nimewachia wao, akthara mimma anfaqtu wa atyaba, nimewaachia mali nyingi zaidi kuliko nilivyotoa na nzuri zaidi. Yaani pesa aliyotoa ilikuwa ni nyingi sana mpaka Omar akachanganyikiwa akasema, Mtume huyu anaweza kuwa ametoa mpaka familia yake hajaachia kitu. Lakini tizama mfanyabiashara huyu wa Kiislamu, hela bado aliyoachia familia yake ni nyingi zaidi ya hizo alizotoa. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, kam, umewachia kiasi gani? Qala ma wa'ada Allah wa rasuluhu min arrizq wal khair wal ajr, nimewaachia yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu kutokana na riziki na kheri na ujira. Kumbe hata kuachia hela ilikuwa ni haya maneno. Wa madha aljaishu ila Tabuk, jeshi likaenda Tabuk.
Wa hunaka akrama Allahu Abdurrahman ibn Auf, na huko Mwenyezi Mungu alimjalia apate heshima kubwa, yani akamtukuza Abdurrahman ibn Auf bima lam yukrim bihi ahadan min almuslimin, kwa mambo ambayo hajakirimiwa kwayo yoyote katika Uislamu. Faqad dakhala waqtu sala, kwani ulifika wakati wa sala. Wa Rasulullahi salawatullahi alayhi ghaibun, na mtume alikuwa ametoweka kidogo, ameenda mbali kidogo. Fa amma almuslimina, Abdurrahman ibn Auf akawa ni imamu wa kuwaongoza Waislamu katika swala, Abdurrahman ibn Auf. Wa makadat tatimu rakatul ula, ilikuwa haijakamilika kutimia rakaa ya kwanza, hata lahika Rasul sallam bil musallina, mtume akawahi kukutana na wale kuswali. Waqtada, aliongoza mtume, aliongoka. Waqtada bi Abdurrahman, aliongoza Abdurrahman ibn Auf, wa salla khalfahu, na akaswali nyuma yake. Kwa maana hapa tunaona amepata bahati ya kumswalisha nani? Ni yeye na Abubakar Siddiq, wawili tu. Fahal hunaka akramu karama, hivi huko kuna heshima yenye heshima zaidi, wa afdalu fadla, na ubora ulio ubora mkubwa zaidi, min an yakhdua ahadun, zaidi ya kuwa ni mmoja imaman li sayyidil khalqi, alikuwa ni imamu wa kumuongoza bwana wa viumbe, wa imami al-anbiyai, na imamu wa manabii Muhammad ibn Abdullah. Hamna ubora zaidi ya huo, sivyo? Kuna sharafu zaidi ya hiyo? Walamma lahika rasulu alayhi salatu wasalam birafiqi al-a'la, mtume alipofariki, jala Abdurrahman ibn Auf yaqumu bimasalih ummahati almu'minin, yeye ndio alisimama kwa maslahi ya kuwasimamia mama wa Kiislamu wakeze mtume. Fakana yanhadhu bihajatihinna, alikuwa ndio akisimama kwa mahitajio ya wakeze wa mtume. Fayakhruju ma'ahunna, alikuwa akitoka nao, idha kharajna, pindi wanapotaka kutoka wa mama wale. Wayahuju maahunna, na alikuwa akihiji pamoja na mama wale, idha hajajna, pindi wanapotaka kwenda kuhiji Maka. Wayajalu ala hawadijihinna, anaweka juu ya vile vijijumba vyao vile tulisema hawadijihinna, sawa. Tayalisa, majoho yale majoho, tayalisa ni yale majoho kama yanafunika Kaaba, kwa maana nguo fulani hivi nzito nzito za kuwafunika jua. Wayanzilu bihinna, na anawafikisha wao fil amakini allati, katika maeneo ambayo tasuruhunna, yatawafurahisha wakeze mtume. Wa tilka manqabatu, na ile ilikuwa ni cheo min manaqibi Abdurrahman ibn Auf, au ni sifa miongoni mwa sifa za Abdurrahman ibn Auf. Wa thiqatu min ummahati almu'minina bih, na alikuwa ni mwenye kuaminika zaidi kwa wakina mama wa Kiislamu, mama zetu wakeze mtume swalla sallama, kwake, yani wathiqatu min ummati almu'minina bihi, yani mama wa Kiislamu wale wakeze mtume walikuwa wanamwamini mno. Yahiqu lahu, anastahiki kwake ayatazza biha wa yafkhar, yani kujitukuza kwa jambo hilo na kujifahari. Walimwamini wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad balagha, hakika ilifikia, min birri Abdurrahman bin Auf, kutokana na wema wa Abdurrahman bin Auf, bilmuslimina, kuwafanyia, bilmuslimina, kwa Waislamu, kuwafanyia Waislamu, wa ummahati almu'minina, na akina mama wa Waislamu, yani wakeze mtume, annahu baa arda lahu, yeye ilifikia wakati aliuzaga ardhi yake bi 40,000 dinari, kwa dinari 40,000 za dhahabu. Fakasamaha, akazigawa, kullaha, zote, fi Bani Zuhra, katika kabila la Bani Zuhra, wa fuqarai almuslimina, na mafukara wa Kiislamu, walmuhajirina, na muhajirin, wa azwaji nabii alayhi salatu wasalam, na wakeze mtume akagawia. Falamma ba'atha ila ummi almu'minina Aishata, pindi alipopelekewa ummi almu'minina Aisha ridwanullahi alaiha, bima khassaha, kwa kile kinachomhusu katika fungu lake, min dhalika almali, kutokana na ile mali. Qalat, alisema, man ba'atha hadha almal, nani katuma mali hii? Faqila, akaambiwa, kukasemwa Abdurrahman ibn Auf, ni Abdurrahman ibn Auf. Faqalat, akasema mama Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume, la yahnu alaykunna min ba'di illa as-sabirun, hawatuwafanyieni upole na huruma na mapenzi juu yenu baada ya mimi kufa, ila wale ambao Mola aliwapamba kwa sifa ya subra.
Waqad istujibat da'watu nabii, hakika iliitikiwa dua ya Mtume alayhi salatu wassalam. Waburika li Abdurrahman ibn Auf fi mali, na kukabarikiwa kwa Abdurrahman kunako mali yake. Faqad akhadhat tijaratuhu, zilikuwa biashara zake tanmu, zinakuwa watazdadu, na kuongezeka. Watafiqat iruhu, na ikawa ile misafara yake ya biashara tataraddadu dhahibatan min almadinati au aiba, yani inakwenda na kurudi, inaenda Madina, inatoka Madina, inarudi Madina hivyo. Ilaiha, juu yake, tahmilu li ahliha alburra imewabebea misafara hiyo watu wake wa Madina ngano, alburra ngano, wadaqiqa na unga, waduhna mafuta, wathiyaba nguo, walania na vyombo, watayiba na manukato, wa kula ma yahtajuna ilayhi, na kila wanachokihitajia wale binadamu. Watankulu ma yafdhulu an hajatihim mimma yuntijunahu, watankulu na kuhamisha ma yale ambayo yafdhulu an hajatihim, yanayozidia haja zao, mimma yuntijunahu, katika yale ambayo wanayoyazalisha. Wa fi dhati yaumi, moja katika siku, qadimat iru Abdurrahman, ulifika msafara wa biashara Abdurrahman ibn Auf ala almadina, Madina. Wa kanat muallafatun, ulikuwa umefungasha min 700 rahila, ngamia 700. Naam, 700 rahila, naam, ni kweli ngamia 700. Wahia, nazo hizo, tahmilu ala dhuhuriha, zimebeba juu ya migongo yake hizo ngamia. Almira, almira tusema nini? Ni kile chakula kinachokubali kukaa muda mrefu, sawa sawa, kinachowekwa mastoo. Walmataa, na vitu mbalimbali, vyombo na nini. Wa kula ma yahtaju ilayhi nnasu, na kila kinachohitajiwa na watu. Fama in dakhalat almadina, pindi msafara ulipoingia Madina, hata rujjat al-ardu biha rajja, mpaka ardhi ilitetemeka mtetemeko mkubwa, yani kishindo kile. Wasumia laha dawiyun, ukasikika kwenye msafara huo ule dawiyun, ule mvumo kama wa nyuki. Nyuki utazuia wakipita unasikia zii, sawa? Hamjawahi kusikia mvumo wa nyuki? Wa dhajjatun, na ile mungurumo, yani dhajja kama sauti fulani hivi ya kuzizima. Faqalat Aisha ridwanullahi alaiha, Aisha akasema ma hadhihi rajjatun, hichi kishindo ni cha nini hichi? Faqila laha, akaambiwa irun, huo ni msafara wa biashara li Abdurrahman ibn Auf wa Abdurrahman ibn Auf, 700 naqa, ngamia 700, tahmilu burra, umebeba ngano, wa daqiqa na unga, wa taam na chakula cha aina mbalimbali. Faqalat Aisha ridwanullahi alaiha, akasema Aisha, barakallahu lahu fima a'tahu fi dunya wala thawabu al-akhirati a'zam, Mola ambarikie kwa vile alivyompa Mwenyezi Mungu duniani na thawabu za akhera atazozikuta ni kubwa zaidi. Ukitoa ufirisiki, Mungu anakuongezea. Almuhimu tufanye kazi tu, tusi mashehe tusikubali kufanya nini. Jamani, mnasoma lakini mjishughulishe, sawa? Tusikaekae tu hapa tukawa watu wa fitina msikitini. Tukisikia mpango wa kutolewa unaweza kutafuta uchawi uko wapi? Wakabla tabruka nuku, kabla hawajapiga magoti ngamia, kana alkhabaru, ndo hapo ilikuwa habari kad nukhila ila Abdurrahman ibn Auf, ilikuwa habari imeshanakiliwa kunyanyuliwa kupelekwa kwa Abdurrahman ibn Auf. Fama inlamasat maqalatu ummi almu'minina, pale tu ilipomfika maneno ya ummu mu'minina, samahu aliyoyasikia, hata tara musri'a, mpaka akaruka haraka haraka ila Aisha. Tara bamna akaondoka haraka akaenda, sio kwamba aliruka kama ndege. Tara musri'a, akaruka haraka haraka, yani kwenda haraka haraka, ila Aisha, kwa Aisha. Wakala, akasema ushhiduki ya amma, na kushuhudia e mama, anna hadhihi al-ira, kwamba huu msafara jamiaha, kwa ujumla wake, biahmaliha wa aqtabiha, kwa vile ilivyobeba mizigo yake na kila kilichoko juu yake, yani maana kila kitu chake ndo wa ahlasiha. Akisema aktabiha wa ahlasiha nimeshaeleza ni kuanzia vile vipandwa vyake, zile godoro la kukaa juu ya ngamia na kila kitu, fi sabilillah, hivyo nimevileta kwa ajili ya Uislamu, sio vya kuuza, sio vya biashara, sio ni kwa ajili ya Uislamu tu.
Baqiyat da'watu rasuli alayhi salatu wasalam li Abdurrahman ibn Auf, iliendelea dua ya mtume kwa Abdurrahman ibn Auf bi an yubarika Allahu lahu, bi an yubarika Allahu lahu, ikiendelea kubarikiwa yeye, tudhaliluhu, akifunikizwa na baraka za mtume na dua yake, mamtadat bihi alhaya, kwa muda aliendelea kuishi. Hata ghada aghna, paka akawa ni tajiri. Hata ghada aghna sahaba ghina, paka akawa ni tajiri mkubwa katika masahaba. Wa aktharahum tharaan, na ni mwingi wao wa utajiri. Lakini Abdurrahman ibn Auf jala dhalika almala kullahu, alizijalia hizo mali, kwa maana aliziweka mali zote hizo fi mardati llahi, katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, wa mardati rasulihi, na kumridhisha mtume wake sallam. Fakana yunfiquhu bikilta yadaihi, alikuwa akitoa kwa mikono yake miwili, yamina wa shimala, kuliani na kushotoni, wa sirran wa ilana, kwa siri na kwa dhahir. Haithu tasaddaqa bi 40,000 dirham min alfidda, pale ambapo kwa namna alitoa sadaka ya 40,000 dirham ya fedha. Thumma atbaha, kisha akafuatisha tena kutoa bi 40,000 dinari dhahaba, 40,000 dinari pesa za dhahabu. Thumma tasaddaqa bi mi'atai auqiya, kisha akatoa uqiya 200 min dhahabi za dhahabu. Thumma hamala mujahidina fi sabilillah, kisha akawapa mujahidina fi sabilillah, wanaokwenda kupigania njia ya Mwenyezi Mungu, ala 500 farasi, farasi 500. Thumma hamala mujahidina akharina, kisha akawabebesha, kwa maana akawapa mujahidina wengine ala alfi wa 500 rahila, aliwapa ngamia 1500. Wanatoa tu kwenye Uislamu, anatoa tu. Najua dunia yetu tunapita. Walama hadarat Abdurrahman ibn Auf alwafatu, tizama kutoa kote huko. Anasema ilipofika Abdurrahman kifo, ataka, aliacha huru khalkan kathira, kundi kubwa, min mamalikihi, katika watumwa wake aliwaacha huru wengi. Wa auswa, na akatoa usia likuli rajulin, kwa kila mtu, baqiya min ahli albadri, aliyobaki katika watu wa vita waliopigana vita vya Badri, bi 400 dinari dhahaba, kila mmoja apewe dinari 400 za dhahabu. Fa akhadhuha jamia, na wote walizichukua. Wakana adaduhum 100, na idadi yao wale watu waliobakia waliopigana vita vya Badri walikuwa 100, lakini tizama hela zote ziliwatosha hizo, kila mtu. Allahu akbar, dirham 400 za dhahabu. Wa auswa likuli wahidatin, na alihusia kwa kila mmoja, min ummahati almu'minina, katika wamama wa Kiislamu, bimalin jazilin, kupewa mali nyingi sana. Hata inna umma almu'minina Aisha, mpaka ikafikia mama wa waumini wa Aisha ridwanullahi alaiha, kathira ma kanat tadu lahu, mara nyingi alikuwa akimwombea dua Abdurrahman. Fatakula, anasema saqahu Allahu min ma'i salsabili, Mola amnyweshe kutokana na maji ya salsabili. Katika suratu Insani imetajwa hizi salsabili, sivyo? Thumma innahu ba'da dhalika, kisha yeye baada ya hapo, thumma innahu ba'da dhalika kullihi, lakini yeye baada ya hayo yote, khalafa liwarathatihi, aliacha kwa warithi wake malan, mali la yakadu yuhsihi al-addu, haiwezekani kuidhibiti kwa kuihesabu, mali nyingi sana. Haithu taraka alfa bairi, aliacha kwenye familia yake 1000 ngamia, wa mi'ata farasi, farasi 100, wa thalathata alafi shati, nami ni mbuzi na mbuzi 3000. Wakanati nisauhu, na wakanati nisauhu arbaa, na ilikuwa wake zake, wakanati nisauhu arba, wake walikuwa ni wanne katika wake zake. Fabalagha rubu thumuni alladhi khassa, ilifikia ile robo ya thumuni ambayo alladhi khassa, ambayo alihusishwa kupewa kula wahidatin, kila mmoja minhunna, miongoni mwa wale wakina mama, 80,000, alikuwa anapewa mtu 80,000, yani bali ni nyingi sana. Wataraka min adhahabi walfidda, aliacha dhahabu na fedha, ma kusima, ambayo iligawiwa baina warathatihi, baina warithi wake, bilfuus, sawa, kwa zile shoka. Unajua shoka Yani mali zimejaa pako, yani huwezi kuzigawa, yani unakata kwa mashoka. Maana zamani walikuwa watu wanatumia dhahabu na fedha, hizi zinakatwa na mashoka namna hii, gawiwa. Yani wewe uchukue makoleo, majembe, afu ndo wewe kwa nafsi. Hiyo inaonekana inatosha hiyo. Chukua bwana. Yani mali nyingi inagawiwa kwa mashoka na mapanga na majembe na makoleo.
Au umesema bikilta yadaihi yamina wa shimala.
Kwa mikono yake miwili, mkono wa kulia na kushoto. Asema hata taatharati aidi rijali, mpaka mikono ya wale wanaume waliokuwa wanagawa iliota mabobela. Unajua mabobela ile inauvimba kwenye mikono. Sawa sawa, min taqtihi, kwa kukata zile mali. Yani alikuwa na mali nyingi sana. Sawa, kullu dhalika bifadli da'wati rasulillah, hayo yote ni kwa ubora na fadla ya dua ya Mtume, bi an yubaraka lahu fi malihi, pale aliposema Mungu ambariki huyu bwana katika mali yake. Lakini dhalika almala kullahu, lakini hizo mali zote lam yaftin Abdurrahman ibn Auf, hazikumfitini Abdurrahman ibn Auf. Sisi je, ukiwa na kajumba tu kamoja kazuri kazuri tu mtaani hapo, watu wote hawana kajumba kama hako, unataka kutembea uchi, yani kuonesha wewe labda una kifua kizuri kuliko wengine, yani unaleta mbwembwe tu za ajabu ajabu. Hamjawahi kuwasikia watu kwenye mitandao wanajinadi kwamba hivi sasa tuna hela sana, mimi ni tajiri na mabodyguard nalindwa. Huyo kaishafitinika huyo tayari, na kaishafitinika na nini? Na mali. Tizama huyu tajiri wa Kiislamu, wala mali hazikumfitini. Sisi kidogo tu utaanza kutaja mimi na hela, mkijua hela zangu mnakufa nyie. Sasa inatusaidia nini wewe? Hiyo haitusaidii sisi kitu. Hiyo mali inatakiwa ikusaidie wewe pale utapousaidia Uislamu na Waislamu kwa mali yako hiyo, ili ikufae, kwa sababu Mola amesema ma aghna anhu maluhu idha taradda. Kama wewe hukuweza kuitumia mali yako haitokufaa utaporushwa motoni. Ipo siku imesemwa, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Unajidaia mali, walam yughayyirhu, wala mali hiyo haikumbadilisha. Kuna mtu akipata kidogo tu hapa mtabaki, ndugu yangu na marafiki ni wengine kabisa, anatafuta na marafiki wapya kabisa, matajiri wenzake. Nyie maskini mtamwambia nini? Sasa mtu akipata tu ka uimamu ka msikiti, yani uimamu tu wa msikiti tu, uimamu tu hapo. Sasa tena uimamu wenyewe haujui, maana hata zile kanuni za kifiqhi za kisheria za kuongoza sala na nini hazijui vizuri, lakini ni imamu. Lakini hapo mtakoma mjini, mimi ndio imamu hapa, nafanya mchezo. Ah jamani, kwa huu imamu wa siku mbili tatu ndio tayari unabadilika na kubadilika, lakini bwana ya kubadilika. Fakana nnasu, walikuwa watu, idha raauhu, wanapomuona, baina mamalikihi, akiwa ndani ya yale watumwa wake, lam yufarriqu bainahu wa bainahum. Ndio inavyotakiwa hivyo. Yani sasa alikuwa na watumwa wengi wale alioacha huru, akiwa nao pale huwezi kumtofautisha mtumwa ni nani, tajiri ni nani. Ndio inavyotakiwa uwe hivyo. Sasa bwana, kwanza kwa kawaida tu, la si mijoho hiyo. Unavaa kanzu, katika kanzu una kanzu tena, alafu una joho lile la juu. Watu wana mikwala shekhe, alafu hajatosheka ana kofia na ile kofia imepigwa kilemba, na hapo bado hapo sawa sawa, anapiga na kuna kile kilemba cha kuweka begani, lakini kakizungusha kama mara nne hivi, pu pu pu, kimeshuka namna hii. Alafu hapo hapo katika ile joho la juu ameweka na koti. Yaani kuna watu wana mikwala katika hii dunia hii. Eh bwana, wewe mwenyewe mpaka unamuogopa, unasema huyu si ndio shekhe? Lakini kuna ile hadithi inasemaje yenyewe katika Mukhtarul Hadithi tulisomaga, inasema abaghadhul ibad ila Allahi man kana thawbahu khaira min amali, sivyo? Alafu inasemaje, wantakuna thiyabu thiyab al-anbiya wa amaluhu amala jabbarina. Sijui kama tumeipatia, ndio hivyo hivyo. Kumbe mikwala tu kutaka kuaminisha watu kwamba yeye shekhe, kumbe hamna kitu bwana. Watu wana kazi sana. Waqad utiya dhata yaumi bit'ami, aliletewa siku moja chakula, wa huwa saim, akiwa amefunga. Fanadhara ilayhi, akakitizama kile chakula. Thumma qala, kisha akasema, laqad qutila Mus'ab ibn Umair, ameuliwa jamaa yangu Mus'ab ibn Umair, wa huwa khairun minni, Naye alikuwa ni mtu bora kunishinda mimi. Fama wajadna lahu, hatukupata kwa niaba yake walipofukufa, illa kafanan, isipokuwa sanda, in ghatta ra'sahu, tukifunika kichwa chake, badat rijlahu, miguu yake inabaki wazi. Wa in ghatta rijlaihi, tukifunika miguu yake, bada ra'suhu, kichwa chake inabaki wazi. Thumma basata Allahu lana min ad-dunya ma basata, alafu eti sisi Mungu ametufungulia namna hii dunia kwa kiasi alichotufungulia. Wa inni la akhsha, mimi naogopa an yakuna thawabuna qad ujila lana, isiwi thawabu zetu ndio malipo yetu yameletwa hapa hapa duniani, akhera tuwe hatuna fungu. Tizama, mtu anaogopa. Na huenda hizi mali tunapewa, huu utajiri, huenda ndo tunamaliza habari zetu hapa, akhera kule hatuna kitu. Mtu anawaza hayo. Wewe utawaza hayo? Utawaza hayo? Mungu anasemaje? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Alafu anasemaje? Fayaqulu rabbi akraman. Wenzako walikuwa wanawaza hivi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Hamna, si maana kwamba kupewa mali ni dalili unapendwa na Mungu, au kunyimwa mali ni dalili Mungu hakupendi. Hapa hicho sio kipimo. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Tutakupeni mitihani. Anasema thumma jaala yabki, kisha akaanza kulia. Wayanshiju, ananyanyua sauti yake kwa kilio, hata afa taam, mpaka akakataa kula, akasema sitaki kula kwa kulikumbuka hilo tu. Tuba li Abdurrahman ibn Auf, hongera zake Abdurrahman ibn Auf. Wa alfu ghibta, sawa, ghibta kwa maana wa alfu ghibta, yani kutamaniwa, yani kuhusudiwa kwingi, yani watu walimtamani, yani hali yake hiyo. Faqad basharahu biljanna, Mwenyezi Mungu mtume alimbashiri pepo. As-sadiqul masduq Muhammad ibn Abdullah, mkweli mwenye kusadikishwa. Wa hamala jinazatahu, na lilibebwa jeneza lake, ila mathwahu al-akhiri, kupelekwa sehemu yake ya mwisho kaburini, yani khalu rasulillah, na mjomba wake mtume Saad ibn Abi Waqas. Wa salla alayhi, waliomswalia Dhunuraini, ni aliyopata bahati kuoa nuru mbili, alioa nuru mbili, yani watoto wawili wa mtume. Uthman ibn Affan ndo aliswalia jeneza. Washayahu amirul mu'minina, aliyoshindikiza jeneza alikuwa ni amiri mu'minina almukarramul wajh, aliyokirimiwa na kutukuka katika uso wake, Ali bin Abi Talib. Wa huwa yaqul, akiwa anasema idhhab, nenda bwana, faqad adrakta safwaha, faqad adrakta safwaha, sawa, umeziwahi zile kheri zake. Wasabakta zaifaha, na umeziacha, yani umezitangulia, kwa maana umezitangulia. Wasabakta zaifaha, na umezitangulia yale zile shida, kwa maana vitu vya kipumbafu pumbafu vile. Dhaifu ni kitu kama vile vitu feki feki, yani vitu vya feki feki umeviacha duniani, umetangulia umeviacha wewe vitu vya ajabu ajabu duniani hapa, mambo mengine ya ovyo ovyo, ndio maana yake. Wasabakta zaifaha, umetangulia mbele kuzifata kheri, umeacha nyuma yako, umeacha yale mambo ya kipumbafu pumbafu, yani mambo ya ujinga ujinga hapa duniani. Yarhamukallah, na Mungu akurahamu.